Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, this one goes straight to you. Patia kijana yako uliyetuletea heshima. Wewe unaleta haya maneno ili aonekane kuwa hafanyi kazi, lakini anafanya kazi. Kuondoa Maina ni mambo yako. Jana umekuwa Bonventure na hao vijana ukipanga hivyo. Wewe kila mara wakati mimi nimekuwa kwa assembly, this is my second time. Wakati ulikuwa unataka tufanye mambo yako, hatukupenda Ongoro, lakini ulitulazimisha tukampenda. Na sasa wacha Mheshimiwa His Excellency Fernandes Barasa apende Maina, afanye kazi na Maina. Huwezi kuanza kumfanyia hivyo. Hii yote ni yako. Wewe ndio umetuma Sifuna. Tuache kudanganyana. Patia Barasa heshima. Na hii maneno unafanya, tutakataa hata kusupport kwenda pale utataka uende. Kwa sababu watu watashangaa, mbona Kakamega ina vurugo na Mombasa haina vurugo? Jiheshimu na uheshimike. Huyu Barasa anakaa kama mtoto wako, mheshimu. Na wewe ndio ulituletea, mheshimu. Mimi ulinitoa kwa ODM kwa sababu nilikuwa nimesupport Omboko. Ninashangaa sana. Saa hizi unafanya kazi na Omboko ili utoe Barasa. Ulisema unataka uanze na Maina. Fourth Estate, nataka mnisikie na mnisikie vizuri sana. Alitaka kuanza na Maina. Akimaliza na Maina aende kwa speaker. Akimaliza kwa speaker aende kwa nani? Kwa Barasa. Ba, nani? Ufimbi yomrwe. Ambetsa Oparanya ufimbi yomrwe. Na mimi nakwambia nitakufa na nani? Na Barasa. Na ukikuja mimi niko tayari. Si unajua ile maneno ninafanyanga? Uliza Akedias atakwambia. Thank you very much.
As KANU, now other parties that are forming the independence were not consulted by the Secretary General for ODM whether we have to have this change. Sasa on behalf as the Secretary General of KANU Kakamega County and other parties that subscribe to Azimio, we were not consulted and the process was not fair for us. So we have to sit down as a coalition and discuss. Did Sifuna speak for Wainaina, the Secretary General of KANU? Did Sifuna speak for Secretary General of DAP? Did Sifuna speak for Maendeleo Party, MDP?
For Maendeleo.
Did Sifuna speak for UDP? No, because this is a majority coalition. And as other parties, we know this was not fair and the process was filled with a lot of malice, propaganda, and innuendos, which we shall not allow.
Thank you.
Hata kama majority labda ako na makosa, ni muhimu mtu apatiwe fair hearing, kuwe na a proper meeting ambapo members wote wa ODM na Azimio wataitwa, wahusishwe, mambo yazungumzwe. Ikiwa tutaamua kwamba hatumtaki majority, list iletwe, kila member afanye nini? Assign. Tumeelezewa tu ya kwamba kuna list ilienda iko na some 33 signatures. We don't know whether those signatures are fake ama ni za kweli. Kwa hivyo tungependa jameni, hata ikiwa ODM wanafanya decision making kutoka kule juu, we are not aware whether our SG consulted the other senior members in the party, and if they did, ni muhimu sana wakuje Kakamega tukae nao chini. Hii sio wakati wa kudestabilize a working government. It's important we let the working government work. Destabilizing a working government ni kama unasema ya kwamba unataka kuzuia maendeleo ambayo tumeweka katika bajeti. Ukiangalia hapa kama hawa members wanakataa changes, it is evident ya kwamba we are going to be divided and divided sharply, na hiyo ndio ambayo hatupendi. Kama kweli ODM as a party wanapenda chama, mimi ningeomba wakuje on the ground kama chama, waulize shida ambayo ipo, tuzungumuze, tutatue, ndio tuendelee vizuri kama chama moja ama kama coalition.
Ningewahimiza mtuite sisi watu wote wa ODM tukae tujadiliane, kama tuko na shida yoyote kuhusu maneno ya ODM hapa kwa bunge, tutatue ili tuendelee. Hatutafurahishwa kuona ODM ikianza kusambaratishwa Kakamega County ili kufe. Mimi ninaheshimu Secretary General wetu, kijana wetu Sifuna. Umefanya kazi mzuri sana, ndiposa hata kwa uongozi wenye tumekuwa nao 2020, 2022 tulipata kura mingi kama viongozi wa ODM. Tafadhali kama issue iko, Kuja utukalishe sisi wote. Uulize kama viongozi wote wako na wakati wa kukaa ili tutatue. Kwa hivyo pia mimi naunga viongozi wengine, njia yenye wametumia kutoa majority leader sio njia yenye iko ya halali. 2013 tulikuwa na kiongozi majority, walifuata njia mzuri wakamtoa, hatukukuwa na shida. 2017 pia vile vile, lakini saa hizi tunawaomba wacha tukae kama Kakamega County Assembly, kwa sababu vyama vingine pia viko vinataka kutusambaratisha. Hii yote yenye inafanyika mimi najua ni political interest ili ODM ikufe Kakamega, na sisi kama wamama wa kaunti ya Kakamega hatutakubali.
Sisi kama majority side hatujawahi kaa mkutano wowote kupitisha ya kwamba tunataka kutoa majority leader. Na kama kuna mkutano yoyote ilikaliwa, lazima mimi kama chief whip nikuwe nime inform members wote kwamba kutakuwa na mkutano. Na pia kama mkutano ilikuwa, hakuna minutes yoyote yenye tumeletewa ama tuko nayo imekuwa signed na members ya kwamba walikuwa na mkutano wakajadili kwamba majority leader ako na dosari ama makosa. So sisi upande wetu wa majority side tunasema sisi bado tunaendelea kufanya kazi vile tulichaguliwa mwanzo na vile tulikubaliana na members wa majority side, na hatubanduki na hakuna sababu yoyote ya kutoa majority leader.
Send a letter as the head of government and the chair of ODM to Bwana Senator Edwin Sifuna for him to clarify to us before even the speaker takes any action. Number one, to provide evidence on who notified the Azimio members of the alleged meeting, because as per the standing orders, that meeting is supposed to be convened and notification to be done by the majority whip, to provide the resolutions of that meeting and the attendance list of the fellows who purportedly have voted to remove MCA of Marama Central, who is the majority leader of the House, CPA Philip Maina, to provide evidence of the resolution. And more importantly, what is even more annoying, the grounds of removing the majority leader have not been cited anywhere. And this is pure witch hunt, political witch hunt, if I can put it that way. And I want to request the party leadership of Azimio to take charge so that we don't want any interference in the running of the affairs of Kakamega County. And this is a scheme by some people to destabilize the leadership of Kakamega County. Na hiyo sisi tumesema hatutakubali kamwe watu ambao wanakuja kutumia wengine vibaya for the selfish interest of ascending to the leadership of majority in the county assembly. Today I've talked to all the leaders in Azimio. I've talked to our party leader, Raila Amolo Odinga, is not aware of that letter. I've talked to the Secretary General of Azimio Coalition, who is Junet Mohammed, is not aware of that letter. I've talked to the chair of ODM, who is Honorable John Mbadi, is not aware. So what you want to tell Bwana Sifuna, toka kwa siasa ya Kakamega County. This is pure politics of Kakamega County, and unfortunately, some of our senior party leaders are involved. That is the most annoying thing. People have been in leadership in Kakamega. They have done their 10 years. They need to focus on the national politics. Sio mambo ya kuja ground hapa na kuanza kusumbua the running of the assembly of Kakamega. But we should not be used by a few individuals, selfish individuals who want to ascend to power using kangaroo methods. Hiyo sisi tumesema tumekataa, just because they are interested in supporting other candidates to become governors. That's the truth of the matter. Kama wewe unataka kiti ya gavana, ngoja 2027 ukuje kwa kiwanja tumalizane na wewe. There are around 10 people who have been bought to cause chaos. I'm aware today some of them even came in the assembly with pangas to harass our people. This is a matter I want the Speaker of the County Assembly, Right Honorable James Namatsi, To take action against the MCA ambaye alikuja assembly na panga. We cannot run the county through intimidation. We are not going to allow anybody to force down our throat a leader who is not supported by the majority. I think that's the position.
Wakati wowote, wakati unaleta order, watu hawakupendelei. Lakini order inapokuwa vizuri, wanaanza kukupenda. Hawa watu wanaleta protest hawa, wengi wao ni watu wanapenda njia ya mkato. Na tunakataa njia ya mkato. Na wanachukia Mheshimiwa Philip kwa sababu amejaribu kufuta jina ambayo inaitwa Cartel kwa Kakamega County Assembly. Hiyo tu ndio shida. Kama angekuwa anakubaliana na mambo ya cartel, hangekuwa ametolewa. Lakini anakaribisha watu kama sisi wala hatupendi cartel, anakaribisha. Sasa that's why there is a very big protest. Hiyo tu ndio shida ya Maina. And the people who know Maina, Philip Maina, the majority leader, he is principled. And people, this is Kenya, people don't like people who are principled.
Tripod yanjo tete. Oh.
Usinione hivi. Mimi ni SG wako.
Watu wachukue mic zao.
Wakasema ni wameconfirm kwamba
Nataka unipige picha.
Basi. Bwana, hii ni story utaona leo leo.
Sio namba ndio inapokea pesa ama
Bwana inapokea hata
Hii watashika bwana. Watoto hapa nakula pesa tu washike ni mics. Na atasimama ama atakaa? Hii namba mimi yako ili niliweka imekaa miaka zaidi ya 10. Tuona akiingia.
Before we come for yeah. Acha tu consult ndani kwanza.
Bado kidogo kidogo.
Eh?
Napata tu.
Ama wenye waliongea ni MZE.
Toka mbele sio kama.
Habari ya wananchi. I can see you are here in very well, yeah. Tafuta head of this delegation. Habari na